Maisha ambayo tunayaishi yana tabia moja ya kushangaza sana. Kwa hiyo maisha yanashangaza sana watu. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao walikuwa wanadharaulika, mara ghafla wanaheshimika. Kuna watu wengine walikuwa hawana maana, mara sasa ni watu wa maana. Kuna watu wengine walikuwa ni maskini, mara ghafla wakawa matajiri. Kwa hiyo maisha yana tabia ya kubadilika na kuchange. Kwa hiyo ndio maana hauhitajiki kuwadharau watu wa aina yoyote ile. Kwa hiyo kwenye maisha, kwa mfano, unakuta umeanza kusoma shule ya msingi, ukaja sekondari, ukaja chuo. Ulipofika chuo ukaenda kutafuta kazi. Wakati unaenda kutafuta kazi, mara unafika pale unamkutana na bosi ambaye alikuwa anashika nafasi za mwisho. Utafanyaje? Hilo swali unaweza ukalijibu ndani ya moyo wako. Sasa leo nataka tujifunze kuhusu watu ambao huwapaswi kuwadharau. Watu wa aina ya kwanza, usiwadharau watu kwa sababu ni wadogo. Kwa hiyo kwenye maisha yako hata mara moja, kwa sababu ya umri alionao mtu, kwa sababu ni mtoto, kwa sababu sijui ni nani, haitajiki uwadharau watu wa aina hiyo, kwa sababu hujui watakapokuwa watakuwa ni akina nani. Kwa hiyo wakati mwingine kwa sababu ya dharau yako unajikuta unapishana na vitu vingi na vya msingi. Kwa hiyo kiufupi, heshimu kila mtu ambaye unamuona mbele yako. Aina ya pili ya watu, usiwadharau watu kwa sababu wana mapungufu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna watu wengine ni vilema, kuna watu wengine wana matatizo fulani, kuna watu wengine wana mapungufu fulani. Kwa hiyo usiwadharau watu kwa sababu ya hizo hali ambazo wamekuwa nazo. Kwa hiyo unapokuwa katika maisha yako kivyovyote vile ama kwa nyakati zozote zile, haupaswi kuwadharau watu wa aina yoyote, kwa sababu we mwenyewe haujui kwamba kesho utakutana na kitu gani, haujui kwamba baadaye utakutana na kitu gani. Kwa hiyo na wao ambao unaona ni vilema na wao ambao wana mapungufu hawakupenda wawe na hayo mapungufu, lakini imetokea bahati mbaya, imetokea tu, lakini hawakutaka hizo hali ambazo wamekutana nazo. Na aina ya tatu, usiwadharau watu kwa sababu umewapita uwezo. Kuna watu wengine kwa sababu wamewapita watu uwezo wanaanza kuwadharau, kwa sababu wamewapita uwezo wa kifedha, kwa sababu wamewapita uwezo wa kielimu, kwa sababu wamewapita uwezo wa kazi. Kwa hiyo kwa sababu ya kazi aliyokuwa nayo au kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao anaanza kuwadharau watu wengine. Mwingine kwa sababu ni waziri anaanza kuwadharau wananchi. Mwingine kwa sababu amepata kazi kwenye kampuni fulani anaanza kuwadharau wale watu. Sasa ukianza kuwadharau watu wa aina hiyo, kwa sababu wewe mwenyewe huelewi kwamba kwenye kazi hiyo utakuwepo kwa muda gani na nyakati zipi. Kwa hiyo kwenye maisha yako usidharau mtu yoyote. Kwa kusema hayo, mimi nimefikia mwisho. Niseme hivi kuwa asante sana kwa kunisikiliza na kunitazama. Kwa majina naitwa Mwalimu Philemon Mbemba. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Thank you sana na Mungu akubariki.